Sawa, ila kuna kitu nilikuwa naika sawa, ngoja kwanza ni afu tuondoke.
Haraka. Changamka.
Binadamu hawana huruma na maisha yangu,
Tunaweza tukaondoka.
Twende.
zongwa na wachawi. Wezamini ni madui hadi ndugu zangu, wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui kutwa sina. Wachawi wana roho mbaya sana, Sanda Mkobani, Sanda, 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 Sanda Mkobani.
We kaka, unaenda wapi? Alafu mbona na mabegi?
Wewe niache bana. Mama, kwanza ukatoka wapi wewe kwanza sasa hivi?
Sikia kakaangu, haya yote tutaongelea ndani, sawa? Cha kushukuru Mungu niko salama, nimerudi salama. Kila kitu nitakuelekeza ndani. Unasikia kaka?
Sasa mimi nakuaminije sasa? Wana unaonekana dishi limeyumba umepigwa.
Sikia kakaangu, yote tutaongelea ndani, sawa? Chukua mabegi twende ndani.
Hakuna kuingia ndani, wewe umegonga matawa. Nikunuse kwanza kama ni mwenyewe. Ni mwenyewe. Ni mwenyewe.
Nini kaka?
Ai!
Habari yako?
Nzuri. Niwasaidie nini?
Eti kaka Jaja tumemkuta.
Jaja. Jaja. Jaja.
Naam. Karibu.
Asante sana. Jaja.
Naam.
Naomba tuongee nami.
Kaka shikamoo.
Marhaba. Mjomba, nadhani tungeongelea tu hapa sababu huyu ni mwenza wangu. Cha kwake ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwake. Alikadhalika huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo hakuna siri tena hapa.
Ni kweli kitu ambacho unachokizungumza uko sahihi. Lakini hili ni jambo la kifamilia.
Kwa hiyo mimi sio familia?
Hapana. Wala sijamaanisha hivyo.
Usijali bana. Mjomba, tunaweza tukaongea.
Mjomba.
Naam.
Hapa nimekuja kwa sababu yako. Siwezi kuona mjomba wangu unaangamia afu nikaa kimya.
Mjomba, haya yote wewe ndio umeyataka. Kwa sababu kama ungeniambia ukweli yasingetokea. Lakini kwa sababu mimi niko na nimekuja kwa sababu yako, kila kitu kitakaa sawa. Mjomba, nakuja.
Oh, wow. Nimefurahika sana kukuona.
Nimefurahi pia.
Kweli? Kweli.
Ndio.
Ah.
Ulikuwa unaenda wapi?
Huu wote ujio ni wa kutafuta wewe. Nimetoka kijijini kwangu kwa nimekuja kutafuta wewe.
Unamaanisha?
Ni kweli.
Basi sawa, mimi nilikuwa nazunguka zunguka, tunaweza kwenda nyumbani.
Sasa itakuwa nzuri zaidi.
Basi sawa, twende.
Ukipungua nguvu ni rahisi sana misiba ya watu kujua kama wewe ni mchawi. Na kwa uzembe uliokuwa nao na kuvua vyeo, nampa mshirika mpya.
Mkuu, sasa kwa nini unataka kufanya hivyo? Kosa langu ni nini?
Unataka kujua ni kwa nini eh?
Binadamu hawana huruma na maisha yangu, ona wamezima hadi ndoto zangu.
Unajua ule wakati umetoka wewe na mjomba, ulirudi mwenyewe tu, afu mjomba alienda wapi?
Mjomba mimi aliniambia kuna mahali anaenda. Kwa hiyo hakunielekeza ni wapi, ila ameniambia kwamba atarudi.
Sasa naye anaondokaje hata bila kuniaga na wakati mimi ndo nimemleta?
Ndio maana amekuacha na mimi kwamba uko sehemu salama.
Yaani tatizo la mjomba huwa ni mgaigai sana.
Sanda Mkobani. Sanda, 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 Sanda.
Unafahamu?
Mimi namfahamu mmoja tu. Anyway, inaonekana ni familia.
Na wewe chukua ukae hapa. Mjomba, nafikiri nilikwambia nitakuja na sasa ndo nimesharudi.
Mjomba, na mbona yeye yuko hivi?
Ni historia ndefu kidogo, lakini kwa sasa tuamini kwamba haya majambo yote yameshakwisha tayari.
Subiri kwanza mjomba. Huu umemtoa wapi hivi alivyo? Mimi sijazoea kumuona hivi. Na Bila shaka huyu ni mchawi. Ona sura yake jinsi ilivyo. Anatisha.
Jaja, usiseme hivyo. Naomba nisamehe kwa kila kitu. Na kama unavyojua, wewe ndo mwanaume wangu mpaka unaondoka kijijini. Mimi sikuwa na mwanaume mwingine mpaka nimelazimishwa kuolewa na mwanaume mwingine. Mjomba, naomba ongea na
Wewe. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi siwezi kukusamehe na siwezi kuwa na wewe tena. Wewe sitaki kusikia. Wewe hivyo ulivyo utatembeaje na mimi? Watu watanionaje? Natembea na mtu wa aina gani?
Yaani hapo kaka, yani sio tu wewe kuaibika, hata sisi wenyewe ndugu zako tunaaibika yani. Kwa sababu unaonekana na shemeji wa ovyo hivi kweli. Ah. Kwa mimi mwenyewe sijamlizia basi.
Mjomba, usije kuogopa muonekano wake. Mimi nafikiri huu ni muda sahihi kabisa kumsikiliza kile ambacho anachokiomba, kwa sababu kwa sasa hapo alipo hana uwezo wa kufanya chochote, maana mimi nimeshamaliza kila kitu. Mjomba, wengi wanasema bora umthamini mara 80, lakini usimwamini hata kwa 10%, kwa sababu anaweza kukushusha kutoka juu mpaka chini, na ndio ilikuwa lengo lake. Lakini kwa sasa hivi hana uwezo tena kufanya chochote, maana kwisha habari yake.
Mimi niongee kitu mjomba. Mimi huyu nitamsamehe kama binadamu wenzangu. Nitamsamehe, yani yale yote yaliyotokea yatakuwa yamekwisha. Ila kuhusiana na mimi kuwa na wewe kimapenzi,
Usiseme hivyo. Mimi siwezi bila wewe. Ndui, ulikuwa unakuja hapa na kuandalia chakula. Leo unashindwa kuniombea msamaha. Jaji,
Au usinisogelee tafadhali. Mjomba, mwambie umemtoa wapi bwana?
nitakuwa mke bora kwako. Naomba nisamehe.
Mimi nafikiri kwa ambacho yeye anakiomba ungejaribu tu kumuelewa. Hata hayo madudu aliyokuwa anayafanya, alikuwa anayafanya kwa sababu ya mapenzi. Yaani yeye huyo alikuwa anakupenda sana. Ingawaje ubaya wake mbele kwa mjomba wangu ulikuwa unaenda kuwazoba. Lakini kwa sasa hakuna chochote ambacho yeye anaweza akafanya wewe upande wako kikakuzuru. Kwa hiyo mjomba, nikiwa kama mjomba wako kwa sasa mimi ndio mratibu majambo yote ya kifamilia, nahitaji umsamehe na maisha mengine yaendelee.
Mjomba, mimi nimekubali, hamna shida. Ni kwa sababu tu mjomba ni mama. Nimekuchukulia tu kama mama yangu, umesema kitu. Kwa hiyo siwezi kukupinga.
Nao akina nani?
Kama nilivyokuambia, nililazimishwa kuolewa na mtu ambaye mimi sijampenda. Huyo ndo mdogo wake.
Basi sawa. Nafikiri hatua iliyobakia hapa kupeana mikono, kukumbatiana